Tiger mnyama Dream Boy.
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy. Dream Boy. Dream Boy. Dream Boy.
Kusini mwa Tanzania. Thamani hapa once again. Thamani leo ngoja ikupeleke Ihemi, Thamani ngoja ikulete Iringa Town, Thamani na kupeleka mpaka Dodoma. Mbona sehemu nyingi nyingi hivi? Nilikwambia mapenzi yangu na mahaba yangu na raha yangu ni kuona jinsi gani wewe unajifunza kupitia Thamani. Hao wanaokuja mbele ya Thamani wamededicate kwa yale walioyapitia, watusimulie sisi tuliwe kama somo kwao. Hamna kitu kingine wanachokipata, huwezi amini, zaidi ya sisi kuwashauri na kuambia bwana, hiyo njia sio, hiyo njia sio. Brother, mambo vipi?
Ah, fresh.
Mimi naitwa Tiger Balozi Mnyama. Mwanangu naitwa nani?
Naitwa Moringe Mayani Mwenzi.
Moringe Mayani Muhenzi.
Mwenzi.
Moringe ni jina la Kimasai eh?
Eh, ndio.
Wewe ni Masai?
Ndio.
Sasa Moringe gani unavaa jinsi hivi bana, umependeza koti, Masai gani huyu?
Ni kutokana na mazingira niliyoanza kuishi.
Ah, okay.
Ah, kwa hiyo nafuatana na Iringa, unajua na baridi. Kwa hiyo nguo zetu ni nyepesi.
Ukivaa uchi uchi?
Ah, unapigwa na baridi bado utakuwa na limonia bure.
Mwanangu kajitetea Iringa baridi, so Masai hawezi kuvaa ile kikwao sana, atapata limonia. Moringe, niambie Moringe amezaliwa wapi, mwaka gani?
Moringe nimezaliwa Dodoma, wilaya ya Mpwapwa, mwaka 86.
86.
Ndio.
Moringe ni mtoto wa mzee nani, mama nani, walizaliwa wangapi?
Tumezaliwa tuko 9, mimi kwa babangu na mamangu, lakini babangu anaitwa Mayani, mamangu anaitwa Margaret Kanyamala, ni Mgogo. Kwa hiyo tunaishi pale wilaya ya Mpwapwa.
Mko ujumla wangapi? 9.
Tuko 9 kwa mama.
Baba mmoja?
Baba mmoja, mama mmoja.
Wote wazima.
Wote wazima.
Michongo ni ng'ombe kwenda mbele au kuna vingine?
Ah, kuna zaidi ya kufuga.
Hivi ni kweli Masai waga hamna utaratibu wa kwenda shule Moringe, ni kweli?
Ah, tunaenda sana sasa hivi shuleni. Ila zamani nilikuwa naenda kidogo, lakini sasa hivi mingi sana naenda shule.
Naenda.
Eh.
Wewe ulibahatika kusoma?
Nimesoma kidogo, nimesha darasa la pili, tukahamisha ng'ombe tukaleta hapa Isimani mwaka 90. Mwaka 90 ndio tulikuwa hapa Isimani.
Ah, mwaka 90 ndio mlihamia kutoka Dodoma kuja Isimani.
Kutafuta malisho ya ng'ombe.
Ah, ndio na siku zote Wamasai waga wanahama kutafuta malisho.
Tafuta malisho tu. Mwaka 99 ndipo niliingia shule.
Aha, pale pale Isimani.
Ah, no, Dodoma wilaya Mpwapwa.
Dodoma.
Sehemu moja inaitwa Chogora.
Ulisoma la ngapi mpaka la ngapi?
Niishia la pili.
Kwa nini Moringe?
Ah, kupitia mzee alisema mimi nahama hapa naondoka.
Ah, kwa hiyo tulivyofika Isimani mpango wa kurudi shule tena ukawa hamna Moringe?
Ulikuwa haupo.
Kwa nini Moringe?
Kwa sababu ya tayari mimi mwenyewe future kwenda shule sielewi. Imeshatoka.
Au Moringe ule mwaka mmoja shule ukuipenda mwanangu?
Hapana. Sikuelewa, ila nilikuwa naelewa, nilitoka naelewa kuandika jina langu. Basi.
Kipindi hiyo uko ule mwaka mmoja wa Masai wangapi walikuwepo shule au ulikuwa peke yako?
Ah, kwa ile shule nilikuwa niko mimi na watoto wa kaka, yani kama
Okay. Familia moja.
Kama familia moja, yani ukiangalia huyu mtoto wa kaka, ukiangalia huyu mtoto wa baba mdogo, ndio tulikuwepo pale, kwa sababu ile Masa, wilaya Masa, yani wilaya Mpwapwa, kata Masa, tarafa Rudi, yani pale tulipo tulikuwa tumejaa sisi wenyewe peke yetu Mwenzi, kutokana na babu alivyotoka Isimanjiro kaja kuishi hapa Dodoma, Rudi kazaa pale watoto Mayani na Bwagalilo ndo waliotuzagaza sisi.
Okay.
Kwa hiyo kuna wenzetu wako Rudi kuja Chipogoro, alafu kuna sisi ambao tumebaki kule.
Kwa hiyo uko mkubwa kabisa.
Uko ni mkubwa sana.
Nisimulie maisha alianzaje Isimani? Ilikuwa mwaka 90 na kitu eh?
Ilikuwa mwaka 99.
Amefika mwanangu shule hataki tena, tunaanza nini? Kuchunga ng'ombe au nini?
Tulianza kuchunga tu.
Okay.
Nachunga kaja mwaka 98. Mwaka 98. 98. Si ndio ilikuwa njaa fulani.
Ah, ilitokea njaa mwaka huo eh?
Ilitokea njaa. Nikaanza baba kamaliza zile ng'ombe. Mimi nikaenda kuchunga kwa mang'ati mmoja
Nini kilisababisha ng'ombe zikaisha? Ndio hiyo njaa tuliuza sana au?
Ilikuwa starehe tu ya mzee mwenyewe.
Ah, Dinge alikuwa anapiga mambo ya dunia.
Starehe yake tu.
Unakumbuka mlikuwa mna ng'ombe wangapi?
Ah, kwa story anayojua maana mimi nilikuwa mdogo, lakini babu alimpa ng'ombe kama ilikuwa ng'ombe 200 na kitu. Mamake na baba na mama kampa ng'ombe, mama ng'ombe 50.
Babu kampa mama ng'ombe 50, kawa baba kawa na kama ng'ombe 300.
Sasa subiri kwanza, Molinge unanichanganya. Wanampa za nini? Sielewi.
Yani mama sikishaolewa. Basi na wewe hizo mali zako.
Kwa hiyo na babu yako anampa baba yako ng'ombe kwa sababu ameoa.
Sasa yeye isa yake tayari hapa si ameondoka, ameshaoa, nitakuwa aondoke.
Tumemalizana.
Aondoke, tumemalizana.
Bana, nataka nijifunze kwenye hizo ng'ombe 300. Kwa hiyo Dingi aliondoka na ng'ombe Nisimulie ndo hizo ambazo ulikuwa unachunga sasa Isimani.
300. Zikawa zinachungwa pale Isimani.
Niambie jinsi ambavyo ziliisha bana, imekuwaje?
Hicho ilikuwa inauzwa ng'ombe, yani bei kubwa kabisa ilikuwa inauzwa 70,000.
Ng'ombe mkubwa.
Sasa kwa sababu mimi nilikuwa mdogo, kwa story anayoniambia mama. Kwa alikuwa akiuza ng'ombe, anauza ng'ombe watano wa sita, anaondoka paka wakaisha ndo anarudi.
Anakuwa amekwenda wapi Dingi?
Dodoma, Mpwapwa, wapi, bata sana.
Pesa na matumizi kuwa kuna tatizo gani? Kwa hiyo zikipigwa ng'ombe 7 8 hivi Dingi lazima ahame mwezi.
Anaondoka, anakaa sana mpaka amalize ndo anarudi. Akirudi hapa nauza anaondoka. Kwa hiyo tukaa na mama kaa anaishi mazingira kama hayo.
Yani haziwezi kusalimika, lazima zitaisha.
Zilivyokuja kuisha basi itabidi mimi mwaka 98 itabidi mimi nijiwekeze kwa mang'ati mmoja alikuwa anaitwa Mtaturu, nikaa nachunga kipindi hicho.
Pale pale Isimani.
Dodoma sasa.
Dodoma imebidi sasa, hali mbaya, nyinyi mmeishiwa ng'ombe, umerudi Dodoma sasa.
Nimerudi.
Baba na mama umewaacha wapi? Unaenda kujiwekeza kwa Mtaturu?
Wako Dodoma nao.
Nao wamerudi Dodoma.
Nao wamerudi.
Nini kiliwatoa Isimani?
Kwa sababu walishakuwa wamemaliza mifugo hala.
Hamna, yani hamna kitu, maisha magumu, turudi tu home.
Ndio, wakarudi kule. Kwa hiyo nikaa nachunga kwa mwezi, napewa kondoo, mwezi kondoo, mwezi kondoo. Kwa hiyo kondoo wanabadilisha.
Malipo yako wewe ni kondoo.
Ni kondoo, napewa mbuzi. Kwa hiyo zile mbuzi mimi nikaa najua baba anafuga, sijui cha nyumbani.
Hujanichanganya Molinge. Ukipewa ulikuwa unazipeleka home kwa Dingi?
Nilikuwa napeleka nyumbani kwa sababu nilikuwa
Sasa Molinge wewe umesahau ng'ombe 300 alipiga leo unampelekea tena.
nilikuwa bado mdogo, sasa sina sehemu ya kuweka zaidi ya kupeleka nyumbani.
Unapewa mshahara mbuzi au kondoo, alafu kula
Kula na kula kwake bosi.
kila kitu. Kwa mwezi mmoja kondoo mmoja au mbuzi mmoja.
Yaani ni kondoo ni mbuzi. Kwa hiyo nikaa napewa kondoo huyo ambaye ni mbuzi.
Okay.
Nikishapewa nampeleka nyumbani. Naacha pale mimi narudi. Kumbe wakawa wanabadilisha kupitia njaa iliyopo pale nyumbani, nabadilisha kwa lita 5 za mahindi. Mpaka 98, 99 tena ikaja njaa. Ndio mwaka nilikuja tena kusituka, navorudi ngoja nikasalimia nakuta mbuzi hakuna hata moja.
Kutoka pale ulikokuwa unafanya kazi mpaka home ni parefu sana.
Parefu, pana urefu kama hapa na labda nani Tanangozi.
Parefu. Kwa ulikuwa uendi mara kwa mara.
Siendi mara kwa mara, niko busy na kazi.
Ukashuka siku hiyo home, nisimulie.
Nikakuta mbuzi moja ndo amebaki, ndo anamalizia, wasema njaa iliyokuwepo hapa, kwa hiyo tulikuwa tunabadilisha na chakula wenzio nao wale.
Na chakula.
Sikuona shida.
Of course ni nyumbani. Na unakumbuka ulituma miezi mingapi?
Nilifanya kazi miaka 2.
Unafika unakuta huyu Hapo kimahesabu ulikuwa unajua nikifika utakuta wangapi?
moja. Nitakuta kama 10 na 20 na kitu.
10 na kitu hivi. Ai, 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 ai. Ukakuta mmoja.
Mmoja nayo ndo anamaliziwa. Ndo huyo huyo nitakuwa akabadilisha na mahindi muda wa jioni huo wasage tule na mimi ile tena. Itabidi nililala pale nyumbani, chakula tulikula asubuhi nikaondoka tena. Kwenda kutafuta kazi sehemu nyingine, sikurudi tena kwa ile mang'ati.
Okay. Nini uliona imekushinda au?
Niliona hapana, siwezi sasa kuweza kuendelea kufanya kazi polini wakati mafanikio yoyote hamna. Hapo wakati huo akili imekuja nitafute hela tu, nijiwekee mwenyewe mfukoni.
Nimekusoma.
Basi ndio chanzo cha kuanza kuhangaika maisha. Sasa nimekwenda mpaka nimekuja kupata huyo mwanamke sasa.
Ulivyo unakumbuka baada ya pale Dodoma lini ulikaa mpaka, yani nataka kujua Dodoma ulitoka lini, mwaka gani?
Dodoma nimetoka 2014.
2014 unatoka Dodoma. Baba na mama umewaacha kule.
Nimeacha kule ndo.
Kinakutoa Dodoma nini? Maisha magumu.
Maisha, natafuta maisha.
Akili kichwani unafikiria nini? Niende wapi?
Yani nilikuwa na hesabu ya kwenda Songea.
Kwa nini Songea Molinge?
Yani nikafanya tu kazi ambazo nitazipata, ndugu yangu yote asijue nafanya kazi gani.
Wewe akili yako ulikuwa hutaki kuwa karibu na ndugu.
Sitaki kuwa na ndugu ili nitakachokipata kile mtu asijue na nisikipeleke nyumbani, kwa sababu nikiwa jirani watakiona na watahitaji. Kwa hiyo shida zitakazotokea nyumbani mimi mwenyewe sitazinyamazia.
Hivi ni kweli ukiangalia ile miaka miwili familia ilichangia kukurudisha nyuma?
Ilichangia sana. Kwa sababu na katika kuchangia kwao sikuona sababu, kwa sababu mimi mwenyewe nimechangia kumfilisi baba kunilea.
Nimekuelewa. Kwa hiyo nawe kama umejilipizia.
Kwa hiyo nikaona tu ni kawaida.
Kawaida.
Wenzangu wamekula, wamepona, basi na mimi tena nikomae.
2014 safari ya kwanza tunaenda wapi?
Ndio nikaja Nakuja Songea, nikaja hapa Iringa nikapata kazi.
Tulikuwa tunaenda Songea, kwa nini Iringa Molinge?
Niliitwa na kakaangu anaitwa Ndangasi, anafanya kazi pale kwa mzungu.
Aha, alikupigia akasemaje?
Akaniambia njoo kuna kazi hapa. Kazi
Kwa hiyo wazo la kwenda Songea hapo hapo likafa.
Likafa. Nikabidi nianze kukaa na yule mzungu, akawa ananiamini sana.
Sijajua ulipataje kazi. Nielekeze taratibu. Ulifika Ndangasa akakupigia, si ndio? Ukafika Ihemi.
Nikafika Ihemi, kufika Ihemi kanichukua, kanipeleka kwa yule mzungu, kaniona, kaniandikisha, kaniuliza majina yote, nimemtajia, nimeandika. Basi nikakabidhiwa kazi.
Kazi gani ulikuwa unafanya Molinge?
Pale kazi niliyopewa nilikuwa nalinda kondoo, alikuwa na kondoo kama 1000.